I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Tea ujumbe ambao nimeupea kichwa KUMULILIA BWANA. Bwana asifiwe sana. KUMLILIA BWANA. Katika kitabu cha Zaburi hiyo 107, yote ni wimbo wa shukurani. Ni wimbo wa shukurani na inaelezea mambo ambao wana wa Israeli walipitia katika jangwa, katika maisha yao, na vile Mungu alikuja na akapata kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. Na so mwimbaji anashukuru Mungu kwa sababu ya kile Mungu alifanya katika hiyo safari. Na ni vyema wapendwa tujue ya kwamba Mungu anapendezwa sana na watu ambao wako na moyo wa kushukuru. Moyo wa kushukuru. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale wa 10 walipoenda kwake na kuponywa ukoma, yule mmoja aliporudi, Yesu aliuliza, si walikuwa 10? Lakini ni mmoja tu amerudi kushukuru. Hii inamaanisha kwamba Mungu anachukua jambo la kumshukuru na njia kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike anatuambia tushukuru Mungu kwa kila kitu. Hiyo ni kusema yawe mabaya, kwa sababu kila kitu inakuja na sababu. Yawe mabaya, yawe mazuri, tuweze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. But Mungu anataka tumshukuru hata kwa hiyo kidogo. Bwana asifiwe sana. Anataka tumshukuru hata kwa hiyo mambo tunapitia. Anataka tukuwe na wakati wa kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu mwandishi wa hii Zaburi, kuna jambo ambalo nimejifunza na hii Zaburi, ya kwamba huyu mwandishi alielewa ya kwamba wanadamu wakati ambapo wameguzwa ni mambo, wana njia ya kipekee ambayo wanaonyeshaga Mungu jinsi wameumia. Bwana asifiwe sana. Vile wanasikia, the way they feel wakati ambapo jambo nzito limewaguza. Na ndio unaona na utaona ya kwamba anaongea habari ya kwamba watu hawa walipopitia kipindi hii wakamlilia Bwana, naye Bwana akawasikia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu wapendwa, ni lazima uelewe kuna tofauti ya kuomba na kuna tofauti ya kulia. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye analia hana style. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ako na uchungu wakati wa kulia Hana style, hajali nani yako hapo, hajali anatembea na kina nani. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona wakati huyo mtu analia kwa uchungu, watu wanamkimbilia kujaribu kumcontain. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa hizo hana hata aibu, hizo nguo anaweza kurarua atupe. Kilio. Bwana asifiwe sana. Na ni mara nyingi katika Biblia unasikia kwamba Mungu akasikia kilio chao. In other words, walikuwa na wakati wa kumlilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu anapolia hata hajali whether it is biblically correct or wrong, lakini kile anataka Mungu asikie kilio chao. Bwana asifiwe sana. Tusome Zaburi hiyo, sura ya 107, tuwekwe mstari wa 4 hadi wa 7. Maandiko inatuambia walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida. Akawaongoza kwa njia ya kunyooka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Bwana asifiwe sana. Nataka uone hivi katika maandiko hayo. Watu hawa maandiko inatuambia walikuwa katika jangwa na walikuwa wanatangatanga katika jangwa na hawakuona mji wa kukaa. Bwana asifiwe sana. Hawakuona mji wa kukaa. Jangwa ni mahali kuna jua kali, ni mahali ambapo maisha ni magumu. Tunaelezwa kwamba hata waliona kiu na njaa. There was nothing, hawakuwa na kitu hata ya kukula. Bwana asifiwe sana. Maana hii ni mambo ya kutangatanga. Mungu anatuonyesha ya kwamba watu hawa hawakuwa wanajua kile walikuwa wanafanya na kuna kitu walikuwa wanatafuta. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yetu kama wanadamu, there are times tunajikuta ya kwamba we have an empty space in us. Tunatafuta kitu, kuna kitu tunatafuta. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamezunguka makanisa, atakuja hii akaekae kwa hii kanisa asikie hapana, ile kitu nilikuwa natafuta haiko hapa. Bwana asifiwe sana. Ataenda kanisa ingine asikie, akaekae asikie, hii kitu, the emptiness in you haijapata suluhisho yake. Hawa hawana roho, atatoka huko. Ataenda ingine, hawa hawajui kuimba. Ataenda ingine, hawa hawana Mungu. Bwana asifiwe sana. It is because this person inside kuna kitu anatafuta na hajaipata, na ndio maana hii mtu anatangatanga akitafuta kitu ya kufill hiyo space. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba maandiko inatueleza hapa, akawaongoza kwa njia ya kunyooka. Watu ambao wamekuwa katika hali hiyo wanahitaji tu Mungu ambaye anaweza kuwaongoza in the right way na wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu ana jangwa yake. There are times kila mtu ako na jangwa yake. Bwana asifiwe sana. Wewe kuna jangwa unapitia, mimi kuna jangwa ninapitia. Wakati ambao ni mgumu sana, wakati ambapo hakuna msaada that is coming your way, wakati ambapo ni kama kila kitu it's not working. Bwana asifiwe sana.
Umeanza, umeweka kuku wamekufa, umetafuta kuweka hasa mbuzi wote wamekufa, kila kitu, everything, unajikuta katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Na inasema kwamba watu hawa hawakuwa na pumziko. Umetafuta, unauliza Mungu, ni mpaka lini nitapitia mambo haya? Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inatuambia kwamba when these people cried, wakati walimlilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati walikuja na moyo ambao ulikuwa na uchungu, wakamlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua watu wa kiroho saa zingine wanaambiwa hawa kazi yao ni kulialia. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu anaomba analia, analia machozi. Wengine wanauliza hii yote inakuwaga wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu anaona hiyo machozi. Dada yangu, nakuletea ujumbe siku ya leo ya kwamba kuna level zaidi ya kuomba ambayo Mungu anauza mtu, na hiyo ni level ya kulia. Wakati Mungu anaona moyo wako ulivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umewahi enda kwa mtu ambaye ameletewa ripoti ya kwamba mtu yao ameaga? Vile analia anajiangusha. Wenye si wa hiyo jamii ama nini wanaonaga kama anajifanya. Bwana asifiwe sana. Hata anaweza kusema si mpeleke huko aende mbali kidogo akalilie huko. Unaona kama anajifanya. Lakini Bwana, wacha nikwambie, kuna uchungu ambayo hata si wewe unaambiaga machozi itoke. Bwana asifiwe sana. There is pain. Lakini ukimlilia Mungu, maandiko inatuambia watu hawa wakamlilia Mungu, naye Mungu akasikia kilio chao. Bwana asifiwe sana. Labda hali unayopitia wahitaji tu kumlilia Mungu na yeye atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Tusome maandiko mstari wa 10 na 12. Maandiko inasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na minyororo, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawaadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa, wala pasiwe na wakuwasaidia. Twende tu. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya kutoka kwa shida zao. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia hao watu waliacha njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Walipoacha njia za Mungu wakafuata njia zao, maandiko inasema wakajifunga, wakakuwa katika minyororo. Bwana asifiwe sana. Wakafungwa wasiweze kutoka. Lakini katikati ya kufungwa, walipomlilia Bwana, Bwana akawarejesha, Bwana akasikia kilio chao, Bwana akawaponya kutoka kwa shida zao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo hii ni watu wangapi wanapitia hali ngumu? Ni watu wangapi wanapitia jela? Bwana asifiwe sana. Sio jela ya Kamiti, lakini watu wako katika vifungo mbalimbali. Kuna watu wako kifungo ya tabia, wameshindwa kutoka. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aliingia kuona hizi pornography kwa simu, kuona, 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 akakuwa addict, anajaribu kutoka hawezi. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu anaweza kukuambia hiyo ati unajua mimi naumia hii vitu. Bwana asifiwe sana. Yeye tu ndiye anajua vile anafanyanaga na simu yake, wakiingia huku chini ya kitanda ama ndani ya blanketi. Bwana asifiwe sana. Maumivu ile anapitia yeye ndiye anajua. Anajaribu kutoka ameshindwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameingia wako katika utumwa na minyororo kwa sababu ya madawa, Kuna watu wako katika utumwa, wapendwa, hata kwa sababu ya masengenyo. Unajua kuna mtu ako addicted kusengenyana. Siku ikiisha kama hajasengenya mtu ni kama ni mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Ha? Wakajikuta katika jela. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inatuambia hivi, wapendwa, siku ya leo, ya kwamba even in that position, na ujue walikuwa wamemkosea Mungu, walipomlilia Mungu aliwarejesha. Mungu ni wa huruma. Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Ndiye alituma mwanawe Yesu ili tukija kwake anatupokea sisi. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, haijalishi ni jela aina gani umejikuta naye. Kuna watu wako katika jela ya utumwa kwa sababu ya laana za kwao. Zinawaandama siku hii, zinawaandama hii. Na leo tunatangaza tunapolilia Bwana wetu ya kwamba minyororo inaenda kukatika katika jina la Yesu. Watu wetu waliofungwa tunawatangazia ya kwamba watawekwa huru katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba nitakata kila minyororo. Paulo na Sila walipomsifu Mungu, kila minyororo ikafunjika, milango ya gereza ikafunguka. Tunatangazia kuna watu wanawekwa huru, kuna watu wanatoka gereza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema alinitoa katika shimo la utelezi. Haijalishi umewekwa shimo gani. Inaweza kuwa na utelezi. Unajua ya utelezi ni kwamba alipojaribu kujitoa alikuwa anateleza anarudi ndani. Leo nakuletea habari njema katika jina la Yesu. Inawezekana umejaribu, unateleza, unaingia ndani, lakini Yesu anaenda kukutoa. Yesu anaenda kuinua tena. Yesu anaenda kukutoa katika shimo hilo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Watu hao wakamlilia Mungu na Mungu akawakomboa. Bwana asifiwe sana. Some mstari wa 17 tuende mpaka mstari wa 20, ya kwamba wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya kutoka kwa shida zao. Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana asifiwe sana. Hapa maandiko inatueleza habari ya hali za magonjwa. Bwana asifiwe sana. Habari ya magonjwa. Unasikia vile nasema hakuna chakula inaridhisha mtu mgonjwa. Mtu akiwa na malaria ukimpelekea nyama atakula. Bwana asifiwe. Mtu mgonjwa ukimpelekea nyama atakula. Akikula ujue hana malaria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu mgonjwa hakuna chakula anatakaga. Na unaona mtu akipelekwa hosi, ukiwa hosi umelazwa, matunda unaletewa, nyama, kila kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini yaani unalazimishwa tu kula tu hata kijiko moja. Kula ingine kidogo. Kula ingine kidogo. Lakini ukipelekea mtu hivyo mgonjwa, uone amerarua hiyo nyama, hey, ita daktari waambie peni hii mtu ruhusa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So hao watu walikuwa, anasema hata chakula wangeweza kula, which is very true. Nataka uelewe hivi, tuko na magonjwa ambayo yanaathiri mwili wetu. Bwana asifiwe sana. Magonjwa kama malaria, hizo typhoid, whatever, cancer, zinaathiri miili yetu. Lakini pia tuna magonjwa ambayo inaathiri mawazo yetu. Bwana asifiwe sana. Mawazo yetu.
Watu wakipitia usumbufu sana, wanatoka kutoka level ya kuwa na stress inafika mpaka level ya kuwa na depression. Usumbufu wa mawazo. Na wataalamu wanatuambia kwamba kiwango kubwa ya watu wanaoishi dunia hii wako na shida ya kimawazo. Bwana asifiwe sana. Kufikiria sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba hata shida ya kimawazo Mungu anaweza kuponya. Bwana asifiwe sana. Wacha tu shida ya mwili, wacha hiyo mambo ya diabetes and what, hata mawazo, shida ya kimawazo. Wapendwa, ugonjwa wa kimawazo ni mbaya zaidi, ni mgumu kuponya kuliko ugonjwa ati umekatwa ni panga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, maandiko inatuambia watu hawa walimlilia Mungu na akaja akawaponya na akawatoa kutoka kwa maangamizo katika jina la Yesu. Leo hii tunatangaza kila aina ya maangamizo ambayo imeelekea kwa maisha yako, kuangamiza kazi yako, kuangamiza jamii yako, kuangamiza mali yako, tunaitangazia leo hii haina nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana ametuma neno na neno hilo litatuokoa kutokana na kila aina ya maangamizo ambayo adui anakusudia katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ni shida ambazo zinaleta hata mauti, ndivyo imetuambia. Lakini leo hakuna yeyote ambaye atakayepotea, hakuna yeyote atakayeangamia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome sasa shida ya nne hii watu walikutana nayo. Let's tusome from verse 23 tusome tu mpaka 27 hapo. Ndawaambia. Nasema washukao baharini katika merikebu wafanya kazi yao katika maji mengi. Hao huziona kazi la Bwana na maajabu yake vilindini. Maana alisema, akavumisha upepo wa dhoruba, akayainua juu mawimbi ya bahari. Walirushwa juu mbinguni, waliteremka hadi vilindini. Uhodari wao ukayeyuka katika maafa yao. Waliyumbayumba, walipepesuka kama mlevi, ujuzi wao wote uliwaishia. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya kutoka kwa shida zao. Bwana asifiwe sana. Anatueleza habari ya hii watu ya kwamba inaleta mfano wa bahari na mawimbi, vile watu wameyumbayumba, vile watu walikuwa hawana mwelekeo, lakini Mungu inasema walipomlilia Bwana akaja akawapona. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja wanafunzi wa Yesu waliingia katika merikebu na Yesu ili kuvuka ng'ambo ile, na maandiko inasema dhoruba na mawimbi yakaja na wakayumbayumba. Wakati ule Yesu Kristo alikuwa amepumzika analala. Wale wanafunzi wakamkimbilia Yesu wakamuita, hey, umelala na tunaisha. Yesu aliposimama akawaambia, nyinyi wa imani ndogo. Bwana asifiwe sana. Akausimamisha upepo na mawimbi ikaisha. Yesu ndiye ako na uwezo wa kukatiza kila aina dhoruba katika jina la Yesu. Inawezekana meli ya maisha yako leo hii inayumba yumba, na kutangazia ya kwamba Yesu atanenea hayo mawimbi na yatakwisha katika jina la Yesu. Inawezekana meli ya ndoa yako inayumba yumba, haina mwelekeo, haijulikani hata kama itamaliza siku ya leo. Lakini wacha niambie ya kwamba ipende isipende, Yesu anayenenea hali ataiondoa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana meli ya kazi yako mahali umeandikwa, unaendewa, umeletewa kila kitu. Wengine wamekuja mpaka na kamote, Wamejaribu kukuchezea. Bwana asifiwe sana. Usijali mwanangu, Yesu atasimama, Yesu atakuja. Mawimbi unayopitia leo hii Bwana anaenda kuyazima katika jina la Yesu. Kila mawimbi ambayo inataka kuangamiza we na jamii yako, Bwana anaenda kuzima katika jina la Yesu. Wewe muamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inatuambia bila imani huwezi mpendeza Mungu. Kama tunataka kuona ushindi, lazima tuamini Mungu leo hii ya kwamba kila dhoruba imekwisha, kila dhiki inaisha, kila ugonjwa unaisha katika jina la Yesu. Wakamlilia Bwana na Bwana akasikia. Bwana akasikia na akaja akawaokoa. Wapendwa, maombi lazima uinue kiwango. Bwana asifiwe sana. Lazima uinue kiwango. Lazima utoke kwa uungwana. Maombi ya kumulilia Mungu hainaga uungwana. Bwana asifiwe sana. Vile unaonaga watu wanaanguka huku wakililia Mungu, Wengine huku wanawaangalia, sema no wetukumania, hao wanataka tu kujiangusha tu, kujiangusha tu, kujiangusha. Bwana asifiwe sana. Wataanguka, wataenda wamepona. Wewe utasimama hivi kama tarimbo, utaenda nyumbani, Mungu haja kuguza pahali popote, kwa sababu hutaki kumuinamia Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu hawa walimlilia Mungu, walikuwa na hali kama zile tulio nao leo. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanatangatanga, hawana mwelekeo, hawana njia, hawana mahali ya kupumzika. Bwana akasikia, akawaonyesha njia na akawaonyesha nyumba. Bwana asifiwe sana. Watu hao wakawa wagonjwa, Bwana akasikia, akatuma neno likawaponya. Watu hawa walipitia katika mawimbi baharini. Bwana asifiwe sana. Na leo tunaomba katika jina la Yesu, kama alivyowafanyia hawa, hata na sisi anaenda kutufanyia katika jina la Yesu. Sijui dada yangu ni kitu gani imekuwa inakusumbua. Sijui kama ni mawimbi, sijui kama uko jangwa gani, sijui ni yapi unapitia, lakini Bwana anasema ya kwamba umwamini tu na hiyo hali itasimama, kwa sababu alisikia akatuma neno likawaokoa kutoka kwa shida zao. Neno ni nguvu ya kila kitu. Ninakutangazia neno la kukombolewa, na kutangazia neno la kuponywa, na kutangazia neno la kuinuliwa tena. Ninakutangazia neno la kupigana na mawimbi. Mungu wa uzima awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu Nimeomba na kuamini. Amen.